Ahakikishe hiyo mazao ambayo unangojea hautaipata. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema ya kwamba nikisema seed, ninamaanisha ya kwamba something good has happened in your life, na kwa hivyo uko hapo ukingojea ili ukaweze kupata mazao as a result of that thing. Maybe kuna kitu ambacho mlango fulani umefunguka, kuna kitu ambacho umesucceed kufanya katika maisha yako, na unaona ya kwamba itakuletea faida ama itakuletea furaha. Na nikiangalia mifano kadhaa, ninaweza kuambia kwamba nimejifundisha sana na vegetation ama majani ya ambayo humea katika vichakani. Nikaona ya kwamba majani ambayo haina faida hainaga adui. Ningetaka munifuate sana kwa sababu nitachukua muda mrefu mfupi mfupi sana. Vegetation ama majani ambayo humea kule vichakani hayanaga adui. Mimi hushangaa mkulima akipanda maharagwe katika shamba lake na maharagwe imee ikuwe green na huko kumejaa vitu zingine za green, ndege wa angani wanakimbianga wanaanza kukulakula hizo maharagwe na hawakuli zile majani zingine zimejaa huko. Miti imejaa huko na majani haikuliwi, nyasi zimejaa huko hazikuliwi, lakini kile tu umeshinda hapo ukilima, ukilima, umetafuta mbegu na shida, umepanda, umeweka fertilizer, hiyo tu ndio inazungukwa na adui. Ndege wa angani wanataka kuikula, zile tusukuro zinataka kuchimbachimba zitoe kile ambacho umepanda. Wadudu au wakutambaa. Kuna vile unasikiaga ya kwamba mtu amepanda maharagwe, baridi imekuja, maharagwe yote imechomeka. Na tukiangalia miti huko vichakani iko very on, inaendelea inasema hatuogopi baridi. Kwa sababu gani? Kwa sababu haigojewi ilete mazao na mtu yeyote. Kile ambacho unagojea kikuletee mazao, hicho ndicho adui anatafutana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nikasema ya kwamba nataka tuzungumzie about adui wa mbegu nzuri, the enemy of good seed. Bwana Yesu asifiwe. Every good seed has an enemy. Na kwa hivyo wewe unang'ang'ana katika maisha yako kupata mbegu nzuri, kuhakikisha ya kwamba umesucceed katika maisha. Anything ambacho unafanya ni vyema ukae ukijua ya kwamba adui ako. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kule Mwea, watu wakishapanda mchele hawalali, wanakaa hapo kwa sababu wanajua ndege ambao wanakulanga hiyo mchele wanaitana kutoka karibu nchi mzima, wanaambiana sasa ni season, watu wa Mwea wako karibu kupanda ile mbegu walipo, wako karibu kuvuna ile mbegu walipanda, kujeni twende. Bwana Yesu asifiwe. Ni miti mingapi iko kichakani iko na matunda inafaa kukuliwa na ndege? Kwa nini hawaitanaki wakakule hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hawaitanaki wakakule hiyo? Lakini ile ambayo mwanadamu ameng'ang'ana, ameweka mbegu, amepanda, ako na furaha akingojea nitavuna inisaidie. Hapo tu ndipo adui anakuja ili ahakikishe ya kwamba something is not good. And so nataka tuweze kuangalia neno la Bwana ili tuweze kuwa na mifano kadhaa ambayo tukipanda mbegu nzuri adui anakuja. In the book of Matthew chapter 13 kuna mambo ambayo Yesu Kristo alizungumza hapa na ninajaribu kuyaangalia katika uzito kidogo ama katika undani kidogo. In the book of Matthew chapter 13 Yesu Kristo aliguzia maneno ambayo Yesu alisema in the book of Matthew 13:25. Alisema ya kwamba Matthew 13:25, wacha tuanze 24. Matthew 13:24. Jesus told them another parable. The kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. 25 inasema, but while everyone was sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat and went away. When the wheat sprouted and formed heads, then the weeds also appeared. Fikisha hapo. Huyu ni Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anawaambia ya kwamba mtu alienda akapanda.
Alipopanda akarudi nyumbani, na wakati kila mtu alikuwa starehe amelala, adui akakuja na yeye akapanda mbegu baya na akanyamaza, akajua mtajua baadaye vile nimefanya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati adui anapanda mbegu baya huwezi kujua, lakini wakati progression imeanza kuonekana, mazao imekaribia, hapo ndipo unaonanga kuna shida hapa. Bwana asifiwe. Hebu tizama, nyinyi wote najua mmelelewa mahali, maybe umewahi kuona shamba ikilimwa ama umekuwa mkulima at one time. Mahindi, maharagwe kule nyumbani, hiyo tulikuwa tunafanya kila wakati. Tunapolima shamba na tunachoma hiyo majani yote na tunahakikisha shamba iko sawa, na tunapanda maharagwe, mahindi, tunaenda nyumbani. Wakati zinamea, zinameaga peke yake ama zinameaga na weeds? Zinameaga na weeds, si ni kweli? Nani anapandaga weeds? And you know what? Hiyo shamba usipopanda haiwezi, hizi mbegu zenye haujapanda haziwezi kumea, lakini kwa sababu umezipanda na zimemea, sasa weeds zinaambiana, sasa ndio wakati huu. Na usipopalilia, ninawaambia mfano wa mbegu, unajua ni ukweli. Usipopalilia, yani unakujaka kimajani fulani hapo ambayo haikuliwi, iko na matawi mapana kama sukuma wiki, lakini haikuliwangwi. Hiyo ndio inapanuka, inakuwa kubwa, inakuwa na nguvu, inakuwa ni kama imewekwa fertilizer na haijawekwa. Ile kama hindi ambayo unajaribu kupalilia, unaweka mpaka fertilizer, kako tu hapo kanajivuta, kwa sababu kuna zingine zinachipuka haraka zinapita hivi. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio uadui ambao nazungumzia wakati mbegu nzuri imepandwa. Ningetaka niwaambie ya kwamba the enemy is not ignorant. Shetani sio ignorant. Yeye kazi yake hapa, Yesu alisema ya kwamba adui ndio hufanya kazi hiyo, ndio walikuja akapanda mbegu baya wakati kumepandwa mbegu nzuri. When everyone was asleep, mbegu baya ndio ilipandwa. Ningetaka kukuambia hivi, kuna watu saa hii wanang'ang'ana katika maisha, wanauliza, na venye niliona ni kama niko karibu kusaidika, kumeenda namna gani? Na venye niling'ang'ana nikafikisha hapa, kumeenda namna gani? People are crying all over kwa sababu walifika level fulani wakakuwa katika comfort zone, wakisema ya kwamba si nimemaliza kusoma na nimegraduate, kazi ni guarantee, wacha nitulie kidogo, si Mungu amenibariki na nimepata mtoto, ndiye huyu ninamuona na macho, wacha ni relax kidogo. Kukua mkubwa atakuwa tu na atakuwa kitu kizuri katika ulimwengu na atakuwa baraka kwangu. Little do you know ya kwamba mbegu nzuri inayopandwa, adui naye anakuja polepole, anataka kurusha kabegu kabaya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameanzisha hata biashara, unaona mimi nimeanzisha biashara, nimepata capital, nilikuwa na hali nzito, Mungu amenikumbuka, na ukarelax kidogo, ukakosa kufanya kile ambacho kinahitajika kufanywa, naye adui akasema ile ni kabegu imepandwa, ndio kupatikana mshahara kila mwezi, huyo mtu aweze kuendelea, na mimi kabegu kangu anarusha hapo ndani. That is the work of the enemy, and that is why leo tunaona watu wanaanza mambo katika ukakamavu na katika nguvu nyingi, lakini wanafika mahali wanaona ya kwamba kumetokea vitu zingine na zimemea kwa haraka sana, zime overshadow na zime overtake. Unajua shamba usipopalilia hauwezi kuvuna kitu. Enda kwa shamba yenye ilipaliliwa na ingine haikupaliliwa, uniambie, hata ingawa zimepakana hivi, ile mchanga iko pale ndio mchanga iko hapa, ili hii ilipaliliwa vizuri, ile haikupaliliwa vizuri. The weeds zimekuwa kubwa mpaka zimefunika kile kilipandwa, hakuna kitu ambacho mkulima anapata. Bwana Yesu asifiwe. And so it is good to understand this. Watu wengi wameanzisha ndoa na mtu akasema ya kwamba si nilikuwa nataka tu kuoa, nimepata mke, si ndiye huyu, na kwa hivyo I can relax. Mtu alikuwa anaenda kanisani mapema, anasema hata nisipoenda mapema nimepata chenye nilikuwa nataka. Si nimepata ndoa, hata nisipomfuata Mungu hakuna shida, mimi niko sawa, niko kwangu. Na yeye shetani akajua ya kwamba hiyo ni seed of marriage imepandwa hapo, ndio mtu afurahie katika familia yake, ndio mtu afurahie katika maisha ya ndoa. Naye akakuja na kabegu akajua, okay, zikuwe pamoja, akarusha hapo. Ndoa ikikaa kidogo, unashindwa, huyu ni yule mtu nilikuwa napenda hivi kweli? Huyu ni yule mtu nilikuwa namwambia ati nikikuona nasikia moyo wangu whatever. Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, kazi ya adui ni kupanda mbegu mbaya, na watu wengi wanalia leo hii ni kwa sababu ya vile maisha yao imejaa weeds. Weeds zimechipuka, zimekuwa nyingi, zinaendelea kutokea kwa sababu ni kazi ya adui. Bwana Yesu asifiwe. But I thank God because there is power in the name of Jesus. Nasema ya kwamba wakati mbegu imepandwa hata katika maisha ya mtoto mdogo, maybe for example, umepata mtoto mdogo ako hapo sawa, na unaendelea kumlea, ndani yake umemnenea maneno mazuri, unamsomesha, unampanda mbegu nzuri, ili katika future aweze kujimudu katika maisha yake, na yeye adui sio ignorant. Wacha nikwambie, wale watoto wanajikutaga ya kwamba mtu amesoma mpaka university na sasa amepewa wazazi wake, amekuwa mtu wa drugs, hawezi kujisaidia. Wale watu ambao wako na course nzuri sana, yaani mtu ako na course anafanyaga kitu, ukiangalia unasema wow, si watu wengi wanaweza kufanya hivi, lakini adui anajua ya kwamba hiyo ni kitu kizuri kimekuja kwa maisha yako kikusaidie. He is not ignorant about it. Yeye kazi yake ni kuingilia maisha yako ili aweze kukuondoa katika mpango, aweze kukuondoa katika success. That is why many people are not successful na hawajui ni kwa nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia Yesu Kristo akasema ya kwamba wana wa ulimwengu ni waerevu kuliko wana wa ufalme wa mbinguni, kwa sababu watu wa ufalme wa mbinguni in most cases they are ignorant. In other words, hawa watu walipanda wakajua tumemaliza kazi yetu ya kupanda, kazi ni kuvuna tu, na kwa hivyo wakaenda nyumbani wakalala. Hivyo ndivyo Yesu alisema. Na when everybody was sleeping, hallelujah, I wish wangebakisha mmoja tu akuwe pale shambani akiangalia, akiona mwizi anakuja ama adui anakuja, akaita wengine. Now everybody was sleeping. Ninashukuru kwa zile jamii ambazo zinapatikanaga tu mtu mmoja ambaye halali, yeye anatumika kukomboa wengine wote, kwa sababu anaona adui ndiye huyo amekuja anataka kuchukua familia ya brother yako, anamwambia wewe, wacha hiyo. Anaona mwingine ndio huyo amekuja anataka kuharibu kijana wa my brother, anasema wewe, wacha hiyo. At least one. Hebu angalia familia ambazo watu wote wanalala, ama familia ambazo mzee, mama, mtoto, hakuna mtu amejisikia kiroho, wote wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Adui akiingia hata hujuangi, unashinda kwa tu familia fulani ilikuwa imeendelea vizuri, biashara fulani ilikuwa imefunguliwa mahali, ikachukua pesa mingi, capital nyingi sana, ikajengwa, kukawekwa floor, kukawekwa nini, lakini adui akajua. Hata watu ni watu wengi sana wamewahi kununua gari, adui akajua ya kwamba oh, hiyo ni kabegu ya kuendelea umepanda ili usaidike. Naye akakuja na kabegu pole pole, akasema ndio hiyo sasa. Unasikia ya kwamba hautafurahia kile ambacho ulitaka kufurahia kwa sababu ya kile ambacho adui anaweza kufanya. Lakini hata hivyo, there is something I want to do today. Kuna mlango ambao neno la Mungu limetufungulia ili tuweze kujinasua na zile mbegu mbaya ambazo adui ameweza kuzipanda. Sema amen. I believe that God is able of everything. Unajua kuna tumilango twingine ambacho hufunguliwa tu katika Biblia hivi tu. Kama for example, kuna mahali Biblia imesema ya kwamba usimjaribu Mungu wako hata kidogo. Alafu upande ule mwingine Biblia ikasema ya kwamba kwa sababu mambo ya kutoa fungu la kumi si mchezo, hebu mjaribu kwa fungu la kumi uone. Kamlango kadogo tu kamefunguliwa kakutest and see what God can do. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, kuna mambo mengi ambayo inaweza kuwa imekuzunguka katika maisha. Labda uko hapo unajiuliza, yenyewe pastor, hapo umeguza, hapo ni mimi, niko hapo sasa hali hiyo. Katika maisha yangu ninaona tu mbegu mbaya zimechipuka, zimeovertake zile nzuri. Katika ndoa yangu ninaona mbegu mbaya zimechipuka. Wengine wanasema sasa ninaona mbegu mbaya na nzuri zimetoshana, lakini zile zinamea kwa haraka sana, ziko karibu kuovertake. Kwa biashara kangu, katika familia yetu, katika maisha yangu ya kiroho, watu wengine wako na vipawa, vipawa za dhamana sana hapa. Get this from me. Kuna watu miongoni mwetu hapa wako na very valuable and precious gifts Ambazo Mungu amewapatia zifanyie kazi na ziwatengenezee njia, lakini hiyo mbegu ya hizo vipawa ilipowekwa ndani yao, naye adui akakuja akarusha kabegu ndani yao, wakakosa kujijua, wakakosa kujiunderstand, na kwa hivyo wanakuwa tu hapo wakisema, "Bwana, umeniitia nini? Uliniita aje? Mimi kazi yangu ni gani?" Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukwambia kwamba niko na ripoti njema kwako jioni mchana wa leo, ya kwamba Bwana, kuna kamlango tumefunguliwa katika Biblia kakuweza kudeal with this situation. Praise the name of the Lord. Hebu fungua katika the same book of Matthew chapter 15. Matthew 15 in verse 13. Matthew 15 13. Matthew 15 13. Neno la Bwana linasema hivi. The word of God says, and he replied, "Every plant that my heavenly Father has not planted will be pulled up by the roots." Funga Biblia sasa. Nataka tufuatilie hilo neno la Bwana ya kwamba ni Yesu.